Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ni Ukonga SDA Church. Kupitia YouTube ya channel yetu ya Ukonga SDA Church ni mfululizo tena wa vipindi vya Bobea Andikoni. Hii ni lesoni ya vijana kama kawaida. Umekuwa pamoja nasi na leo tupo na kaka James Kejo pamoja na dada Mohorya Machera, nami mwenyekiti ni Abraham Nyagawa. Tufumbe macho tuombe. Asante Yesu kwa nafasi ya pekee ya kujifunza. Tunakusihi uwe pamoja nasi sisi pamoja na watu wanaotutazama kutoka mahali mahali. Tusaidie kukuelewa zaidi kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jamani, muhali gani popote mlipo? Lakini dada Mohorya kama nilivyotambulisha atawasalimia kwa lugha fulani hivi, alafu baadaye nitawaeleza zaidi. Dada Mohorya, karibu.
Namaste mpenzi mtazamaji.
Namaste dada Mohorya. Jamani, hicho ni Kihindi. Na bila kupoteza muda, tuna furaha kabisa kuwa pamoja nawe mahali hapa. Endelea kutufuatilia, endelea kutusikiliza. Tuna mambo mengi ya kujifunza katika siku ya leo. Na bila kupoteza muda, kaka James, unadhani kwa somo lililopita
Naam. Mm.
matatizo, changamoto alizozipata Ayubu, ukipata fursa za kuzipata sasa, yani tufanye sasa, shetani amefika kule, kabla hajafika kule umepata wasaha wa kuzungumza hata Mungu kwa maombi.
Mm. Eh, eh, eh.
Wewe ungechagua majaribu ya kukuta wakati gani? Umejipata kama vijana ambao wanakuwa wanajipata, yani kwa maana una uchumi mzuri, au wakati unajitafuta?
Swali gumu, afu ukizingatia wanadamu tuna kama kaubinafsi fulani. Mimi bwana, kama ingekuwa naweza kuchagua, yani kute nikiwa nimejipata, kwa sababu kuna urejeshwaji na enjoy mara hizo.
Ndio. Unaenjoy mara mbili.
Eh.
Amina.
Alafu chuma inakuja 2 times. Yaani kama ulikuwa na ng'ombe mmoja wanakuwa wawili.
Eh.
Si ndio?
Kibinadamu tungejibu hivyo.
Naam, dada Mohorya, karibu. Wewe ungechagua upande gani hapa?
Kibinadamu kwa
Wewe usisingizie ubinadamu. Wewe sema wewe. Unataka kusingizia ubinadamu.
kweli mimi kama kungekuwa na chaguzi ningechagua ya sinipate, kwa sababu hamna mtu ambaye anapenda matatizo na majaribu.
Yes, kupate. Yaani kukupata ni lazima. Yaani option ni mbili. Yaani yakupate ukiwa umejipata au yakupate ukiwa unajitafuta.
Basi mimi ningekuwa upande wa kaka James, nikawa nimejipata ili urejeshwaji basi mara mbili.
Naam, mpenzi mtazamaji, na leo tuko somo la 5 lenye kichwa kinachosema Yesu na Uhindu.
Yes.
Hapo ndo utaelewa kwa nini dada Mohorya alitusalimia Kihindi. Ni hayo mambo ambayo leo tutakutana nayo.
Mm.
Kaka James, tunaona tuko uwanja wa vita kule India, kutokana na kwa mujibu wa lesoni.
Mm. Mm. Mm.
Tunajifunza nini hapa kuhusu imani ya hawa watu wa India?
Wahindu kama ambapo ni moja ya dini kubwa duniani, ya tatu kwa ukubwa ukitoa Ukristo na Uislamu. Historia yao, wana kitabu chao cha kinachoelezea historia zao za kidini kinaitwa Bhagavad Gita, na kinaelezea kwamba kulikuwa kuna vita ambayo ilibidi watu ambao walikuwa ni ndugu inabidi wapigane katika kuchukua ufalme kwa kipindi hiko. Sasa upande mmoja wa wapiganaji kuna mtu alikuwa anaitwa Arjuna, alikuwa ni prince, ni mtoto wa mfalme, lakini pia alikuwa ni shujaa wa vita. Anaenda kupigana na ndugu zake ili kuwania kiti cha ufalme, lakini akawa ni muoga kwenye hiyo vita kwa sababu anaona, akitazama maadui zake anaona mjomba, anaona walimu wake, anaona marafiki zake wa karibu, kwa sababu walikuwa na uhusiano wa karibu, ni jamii moja. Kwa akapata hofu kupigana kwenye ile vita. Sasa katika kupata hofu kwenye kupigana katika ile vita, alikuwa anamuendesha farasi wake ambaye alimtia moyo kwamba anaweza kuendelea. Na ikatokea kwamba kwa mujibu wa maandiko ya Bhagavad Gita inaonyesha kumbe yule mtu alikuwa ni Mungu au ana asili ya uungu, Mungu ya herufi ndogo. Alikuwa anaitwa Krishna. Kwa akamtia moyo, akamuonyesha hata uwezo wake, akamuonyesha mambo ambayo macho ya kibinadamu hayawezi kuona, akamtia moyo kwamba yeye ameumbwa kuwa shujaa na lazima hiyo vita apigane na aishinde na asijali juu ya matokeo, kwa sababu huwezi ukaiua roho ya mtu. Mtu atakapokufa kwenye mwili atazaliwa upya. Kwa mwisho wa siku Arjuna anakubali baada ya kuonyeshwa hayo yote. Sasa Huyo Krishna Wahindu wanamwamini kama Mungu, na ndiye alitokea wakati ule kwao ni kama wakati wa taabu, basi Mungu wao Krishna alitokea kutoa msaada. Kwa hiyo Krishna ndio kama mzizi wa imani kwa dini ya Kihindu, na Bhagavad Gita ni moja ya kitabu cha kiimani ambacho Wahindu wanakiamini, na hiyo ndio stori yao ya kuja kwa Krishna kwenye ulimwengu wa wanadamu.
Okay, asante sana kaka James. Tunaona Wahindu wana misingi yao kama sisi tuna misingi yetu. Wakati mwingine hadi kwenye familia, kila familia kutokana na malezi na nini wana misingi yao. Wahindu wana misingi gani ambayo inawapa nguvu ya kuendelea kuamini hicho wanachoendelea kukiamini?
Wahindi wana misingi au nguzo kuu tatu za Uhindu.
Okay.
Nguzo kuu ya kwanza ni samsara, ambapo samsara tunasema ni mzunguko wa kuzaliwa.
Okay.
Kwa Kiingereza kama kaka James alivyosema mwanzoni, we call it reincarnation, kwamba wanaamini kwamba roho ya mtu inaendelea kuishi baada ya yule mtu kufariki.
Yes.
Lakini pia na nguzo nyingine ambayo yenyewe inaitwa karma, ambayo ni matendo na matokeo yake. Uhindu unaamini kwamba kila kitu ambacho unakitenda lazima kuna matokeo yake. Kwa lugha ya kiphysics tunasema to every action there is an equal and opposite reaction.
Reaction.
Newton third law of motion.
Kabisa kabisa.
Ehe.
Ehe.
Dada Moyo ameamua kuturudisha darasani.
Ameturudisha mbali sana.
Kwa hiyo hiyo ni imani ya pili. Kwa hiyo kuhusiana na ile msingi wao wa kwanza samsara, ni kwamba mtu akiwa ametenda matendo mema, ina maana kwenye maisha yake ambayo yanafuata baada ya kufariki ataenda kwenye maisha mema zaidi ya yale ambayo alikuwepo, karma. Lakini kama mtu aliishi maisha mabaya, ina maana kwenye maisha yake ambayo yanafuata, mzunguko wake mwingine, ataishi maisha mabaya zaidi kuliko yale ambayo aliishi awali. Yes. Lakini nguzo ya tatu ya Uhindu tunaita moksha au ukombozi, kwamba kama mtu sasa atakuwa anaishi maisha mazuri, amenyoka.
Amenyooka.
Ehe. Kwa hiyo kwa wao kama utakuwa umenyoka, unaishi maisha mema na matendo mema, basi kuna ukombozi ambao sasa roho yako inatoka kwenye ile hali ya ubinadamu inaingia kuungana na uungu, katika hali ya uungu. Kwa hiyo unakuwa umetoka kwenye ile cycle of reincarnation, kuzaliwa upya, unakuwa umeingia kwenye hali ya uungu. Hizo ndio nguzo tatu
Za Wahindu.
za Wahindu. Yes.
Leo pazito hapa ndani, mtuvumilie kidogo. Lakini kichwa cha somo kinasema Yesu na Uhindu kwa ujumla.
Na Uhindu. Yes.
Unamwonaje Yesu kwenye history? Yaani kuna namna naona kama kuna vitu vinavyofanana, vinavyoendana, japokuwa vinaleta tafsiri tofauti. Unamwonaje Yesu kwenye history?
Kimsingi dini nyingi historia zake ama stori zake na nini, kuna namna kama zinafanana. Zinafanana. Hapa tunamuona Krishna ambaye ni Mungu kwa Wahindu anajitokeza wakati wa matatizo kwa ajili ya kumsaidia Arjuna aliyekuwa na hofu. Na sisi pia tunajifunza katika Ukristo kwamba Mungu wetu anatutazama, yupo nasi siku zote, na wakati wa taabu yupo pale kwa ajili ya kutusaidia. Kama ungechukua tukio kama akina Daniel na wenzake, akina Shadrach walivyotupa kwenye tanuru la moto, Yesu alitokea katikati yao. Yaani wakati ule ambapo kuna changamoto kubwa, Yesu alijitokeza na akawasaidia. Na huku tunaona kwamba anajitokeza Mungu wao Krishna anamsaidia Arjuna. Kwa naona wanajaribu kuonyesha Mungu na uwezo wa kufanya ukombozi, kuwapigania viumbe wake, kwa mfano huu sasa wanadamu. Ndicho ninachokiona.
Asante. Nadhani mwanzo uligusia vizuri. Natamani kama kuna cha kuongezea, natamani kujua nini kinampa hofu Arjuna. Dada Moria. Kuna kitu cha kuongeza hapo kinachompa hofu Arjuna kuingia kwenye hiyo vita ni nini?
Asante sana. Kilichokuwa kinampa hofu Arjuna kuingia kwenye vita ni kwamba alikuwa anaenda kupigana na ndugu zake. Ndugu zake, unajua ukiwa unaenda kupigana na ndugu, mimi naenda nikapigane na mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, dada yangu, Lazima nakuwa nashikwa na ile kwamba siwezi nikampiga ndugu yangu, ubinadamu wa kawaida.
Mm. Mm.
Ule wajibu wangu mimi hapo sasa nakuwa na kama napata mkanganyiko.
Mm. Mm.
Unaona? Lakini sasa hapo ndio Krishna anaingia kumkumbusha Arjuna juu ya
Wake.
Mm.
wajibu wake, kwamba wajibu wako wewe ni kupigana hii vita, haijalishi kwamba hawa ni ndugu zako.
Ndugu zako.
Mm.
Na kwa lugha ya Kihindu sasa tunaita huo wajibu kama dharma.
Yeah.
Dharma.
Yes.
Asante sana dada Mohorya, umejibu vizuri.
Ehe.
Na kitu nakipata hapa kuhusiana na maisha sasa ya sasa hivi.
Mm. Mm.
Wakati mwingine tunakuwa tunaingia kwenye changamoto za kimaisha. Sisi wote tumezaliwa wadhambi kwa mujibu wa dini yao.
Mm.
Yaani sisi wote tumezaliwa katika wadhambi. Sasa kuna vitu ambavyo sisi tunaviamini tunashindwa kushow up kwenye jamii.
Mm.
Ukristo unakuwa na umekuwa kama kitu kimekuwa kama kikwazo.
Mm.
Yaani mtu kuonyesha kwamba yeye ni Mkristo, yaani inakuwa changamoto.
Mm. Mm.
Ndio hicho, ndio hofu hiyo tunaipata wakati mwingine tunashindwa kupeleka injili mahali mahali kwa umri wetu.
Mm. Mm.
Tunajifunza nini kuhusiana na hichi kitu kutoka kwa Krishna? Kitu gani tunajifunza kutoka kwa Krishna pamoja na huyu mwanajeshi hodari ambaye anaogopa vita kwa sababu anaogopa kupigana na ndugu zake, tukilelete na maisha yetu ya kawaida?
Mm. Mm. Aha. Nachokiona hapo, Arjuna kwanza alikuwa ajui hata uwepo wa Krishna.
Okay.
Amekutana naye vitani, ametiwa moyo, ameelewa kwamba huyu ni Mungu, anaweza akanisaidia, kwamba ninachokifanya ni sahihi, niendelee nacho, mimi ni shujaa, ndio jukumu langu na vitu kama hivyo. Krishna alivyoamini kile alichokiambiwa na kujifunza wakati ule wa vita, alisonga mbele kwa ujasiri na akapigana ile vita. Kwa hiyo alimjua Mungu wake sasa, ambaye ndio huyo amekutana naye mazingira haya. Sisi leo tunamjifunza Mungu kwa maandiko matakatifu, tunamuona Mungu kwenye mazingira ya kawaida, nature, tumejifunza maybe kwa wazazi na watu wanahubiri, tunamfahamu Mungu. Tujapoamini, yatupaswa tuwe na ujasiri kama Arjuna kwenda kufanya kile ambacho ni wajibu wetu kukifanya.
Asante sana.
Yes.
Naam.
Kuongezea hapo pia, wajibu wetu sisi kama Wakristo unaupata katika kitabu cha Mathayo 28, Yesu anapotoa agizo kwa wanafunzi wake, nendeni ulimwenguni
Mm. Mm. Mm.
Ulimwenguni kote.
mkahubiri Injili.
Ndio.
Lakini sasa hapo umegusia kwamba sisi saa nyingine tunakuwa na woga
Mm.
Na uoga.
kwenda kutangaza neno la Mungu, lakini Yesu yuko pamoja nasi, anakuwa anatupa moyo, anatuambia kwamba hamko wenyewe, niko nanyi mpaka mwisho wa dahari.
Mm. Ukamilifu wa dahari.
Yes, mpaka mwisho wa dahari.
Mm. Amen.
Asante sana, asante sana. Tunapata kitu hapo. Natamani kujua sasa nini tofauti tushajifunza kuhusu Krishna. Hiyo ndio inawezekana ikawa elimu ngeni sana kwetu, lakini tumeshajifunza, tunamjua Yesu sisi wa Kristo.
Mm. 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 Mm.
Nataka kujua nini tofauti sasa ya Krishna na huyu Yesu ambao sisi tunamwamini.
Amen. Tofauti kati ya Yesu Mungu muumbaji na Krishna ambaye kwa mujibu wa Wahindu ni Mungu wao. Kuna mahali ambapo kwenye kitabu chao maarufu hawa Wahindu kinachoitwa Bhagavad Gita kuna mambo ambayo Krishna ananukuliwa akiyasema. Dada Mohorya utanitafutia kwa Kiswahili hapo itakuwa imeandikwaje.
Yes.
Nitanukuu ikisema, Krishna anasema, I am time, the destroyer of all, I have come to consume the world. Unaweza ukatusomea hiyo?
Yes. Kwa Kiswahili inasema, mimi ni wakati, mwangamizaji wa wote, nimekuja kuangamiza ulimwengu.
Ya, kwa kutoa reference kwa mpenzi mtazamaji, hiyo inatoka kwenye kitabu cha Bhagavad Gita sura ya 11 mstari wa 32, kitabu chao.
Yes.
Sasa kumtofautisha na Yesu katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6, Yesu anasema, I am the way, the truth and the life.
Amen.
No one comes to the Father except through me, kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, ambaye hakuna ambaye anakuja kwa Baba isipokuwa kupitia kwa mimi.
Kwangu.
Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa. Huyu Krishna yeye anasema kwamba yeye ni muda, lakini ni mwangamizi wa kila kitu na amekuja kuuharibu ulimwengu.
Ulimwengu.
Ila anapokuja Yesu anakuja in a friendly manner, kwamba yeye amekuja kutuunganisha sisi na Baba, na yeye ndiye kweli na uzima.
Yes.
Kama tukimtumainia tutaujua ukweli, kama tukimwamini basi tutaupata uzima, hatotuangamiza kama ilivyo kwa Krishna. Kwa hiyo ni moja tofauti kubwa ambayo naweza nikaisema simplify kwa neno la upendo.
Ndio.
Mungu wetu wa mbinguni ana upendo. Kwa Krishna sijui niiteje, nashindwa hata kutumia neno kwamba kinyume cha upendo ni, lakini kiukweli sio namna nzuri ambayo sisi kama waumini tunaweza tukafurahi kuwa na Mungu wa aina hiyo.
Kwa namna hiyo.
Yeah.
Asante sana. Dada Mohorya,
Yes.
kwanza kabisa natamani kujua,
Mm-hmm.
tunaona hapa kwenye zile nguzo kama ulivyotuambia, kuna mahali hawa jamaa wanazaliwa tu.
Mm.
Dhambi zitakufanya uzaliwe upya. Dhambi ndo zinakufanya uzaliwe upya, na sisi tunaamini ni tofauti.
Uzaliwe upya.
Mm.
Mm-hmm.
Natamani kujua tofauti kati ya kuzaliwa upya Kikristo na kuzaliwa upya Kihindu.
Mm-hmm. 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 Mm. Kuzaliwa upya Kihindu kama ile nguzo inavyosema samsara.
Mm.
Samsara.
Lakini sisi tuna kuzaliwa upya, lakini kwa lugha ya Kristo tunasema ubatizo.
Mm.
Kuzaliwa upya kwa namna ya ubatizo. Wahindu wao wakiwa wanazaliwa upya ni unakufa physically. Unakufa alafu unazaliwa upya. Ukizaliwa upya zile kumbukumbu zako za maisha yale ya awali unakuwa hauzikumbuki.
Mm.
Kwa hiyo ni roho yako inaendelea, lakini kumbukumbu unakuwa hauna. Lakini kwa sisi tunavyozaliwa upya tunasema kwamba sisi kama wanadamu tumezaliwa na asili ya dhambi.
Mm.
Lakini tukisoma katika kitabu cha Yohana 3:3, Yesu anasema kwamba amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kuzaliwa upya kwa namna hii ni kuzaliwa kwa njia ya ubatizo, kuzaliwa kwa njia ya Roho. Roho Mtakatifu anaingia moyoni mwetu, anaifufua, anaondoa ile asili ya dhambi na kuingiza ule uungu, roho ya upendo ndani yetu. Tunasema anaondoa roho ya jiwe na kutupatia roho iliyopondeka.
Moyo wa nyama.
Kwa hiyo mtu akizaliwa upya anakuwa more akin Christ-like, anakuwa anafanana na Mungu zaidi, ile asili ya dhambi inakuwa inaondoka.
No.
Yes.
Mm. Yeah.
Asante sana. Kaka James, wewe usingekuwa una enjoy mzee. Umeshazingua au sio?
Eh.
Yaani tunge tu ule wa
Eh.
umeshazingua.
Mm.
Yes.
Yaani vijana vijana
Mm.
Mm.
umepata nafasi ya kuzaliwa upya, uzaliwe
Mm.
Mm.
kambwa. Kaka James anapenda sana mbwa. Uwe kambwa sasa.
Eh.
Mm.
Huo ni kama ni unyama fulani.
Yaani kiukweli hiyo concept kwa wenzetu mimi inanichanganya.
Mm.
Unajua ungekuwa unazaliwa upya unakumbuka, hata ungejua kwamba hapa kweli naadhibiwa. Sasa mimi nimekuwa mbwa labda au nimezaliwa kiumbe fulani. Sasa nakumbuka nilikuwaga mwanadamu.
Mm.
Kwa hiyo hiki ninachokipitia labda kitakusaidia wewe kubadilika. Lakini sasa unazaliwa upya, huna kumbukumbu za ulikotoka.
Yeah.
Inawezekana hata hukuzaliwa. Yaani ndio umeanza sasa hivi. Kwa hiyo ina mambo mengi ambayo
Kwa hiyo kuna chances tena ukafanya mabaya zaidi kuliko hata yale ambayo uliadhibiwa kwayo.
of course ndio ukawa kwenye hiyo samsara, hutoki, unakuwa kwenye rebirth, unazaliwa, unakufa unazaliwa, unakufa unazaliwa, hakuna ukombozi.
Mm-hmm.
Yeah. Na lengo la kuzaliwa kwao upya sio, nashindwa kusema kwamba ni kumtoa mtu kwenye dhambi, kwa sababu angekuwa anakumbuka angejirekebisha.
Yeah.
Ni tofauti na sisi uzaliwa Roho Mtakatifu, tunaumbiwa upya mioyo yetu na tunaanza kumtii Kristo kwa msaada wa Mungu.
Mm.
Lakini hapa Mungu wao hakusaidii wewe
Mm-hmm.
Mm.
kuondokana na dhambi, ila utarudia hiyo adhabu ambayo huikumbuki mpaka ambapo itatokea kwa bahati mbaya ukanyoosha maisha yako ukatoka kwenye hiyo cycle.
Mm-hmm.
Asante sana. Hii inatupa reference na ukombozi kwetu.
Mm-hmm.
Mm.
Ukombozi huku kwetu kwa Wakristo. Unaelewa nini kuhusu ukombozi? Maana wenzetu wao ili ukombozi, yani ili uache hiyo dhambi ni uzaliwe, uwe mjusi, uwe kenge.
Mm.
Sasa kenge atajuaje kama alizini? Ila sisi sasa, sisi Wakristo, ukombozi kwetu Yesu anatuambia.
Ndio. Ndio. Asante. Kwanza tukumbuke kwamba ukombozi kwa wenzetu wa Hindu ni kitu ambacho unakifanyia kazi.
Mm. Mm.
Yaani wewe mwenyewe unakuwa you work for it.
Yeah.
Yeah.
Lazima ufanyie kazi ule ukombozi. Lakini kwa sisi wa Kristo, ukombozi Yesu alitukomboa. Alikufa pale msalabani akatukomboa, akamwaga damu yake. Kwa hiyo sisi tumeokolewa kwa neema.
Mm.
Kwa hiyo neema ya Kristo ndio inayotukomboa, inayotuweka huru. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kumtii Yesu Kristo, lakini matendo yetu sisi wenyewe hayawezi kutukomboa.
Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa kati ya Uhindu na Ukristo, kama tunavyosoma katika kitabu cha Waefeso 2 fungu la 8. Kaka James, kisomea hapo.
Linasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Amina.
Amen.
Asante sana dada Mohorya. Lakini pia tunaona hao jamaa wana matabaka, wana imani yao.
Yes. Mm.
Kuna wafanya biashara mawinga.
Mm.
Wangekuwa wanakaa Kibogile, sijui wafanyakazi kule, yani kuna matabaka fulani.
Yeah. Yes.
Tunajifunza nini kwa kwetu huku wa Kristo? Matabaka tunayonaje kaka James?
Mm.
Huku kwetu kuna matabaka?
Kwetu Mungu anavyotuchukulia sisi hatuna matabaka, labda sisi tuyaweke wenyewe.
Yeah.
Kwa upande wa Wahindu wao kuna kitu aligusia dada Mohorya kinaitwa dharma.
Mm-hmm. Yeah.
Yaani kuna ule wajibu ambao kila mwanadamu anakuwa nao. Sasa kwa mujibu wa Mungu wao Krishna kwenye kitabu chao cha Bhagavad Gita anaeleza kwamba kuna dharma za aina, yani kuna vitu vya aina nne kama majukumu ambayo watu wanatakiwa wafanye. Kuna haya majukumu yanaitwa varnas.
Mm-hmm.
La kwanza linaitwa ni Brahmins, hao wanatakiwa wawe makuhani.
Brahmin. Mm.
Kwa hiyo ukizaliwa ukiwa ni Brahmin, wewe kazi yako mwisho wa siku lazima uwe kuhani. Kuna ambao linaitwa Kshatriyas ama mashujaa, warriors. Au ukizaliwa sasa ndo kama Arjuna, yeye alikuwa ni shujaa na ilikuwa ni wajibu wake kama shujaa.
Mm.
Kuna Vaishyas, hawa ni traders ama wafanyabiashara.
Yes.
Kwa hiyo huwezi ukataka eti kuwa shujaa na wewe varnasi yako ama dharma yako ni kuwa mfanyabiashara. Na ya nne inaitwa Shudras, hasa ni wafanyakazi.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo haya matabaka yana shida gani? Kwa sababu yanatokana na yamekaa upande wa kiimani.
Mm.
Maana yake mtu ambaye yeye ana tabaka la kuwa mfanyakazi, labourer, mtu wa kufanya kazi ngumu ngumu na nini, hawezi akataka kujiendeleza,
Mm.
Biashara
labda aje kufanya biashara. Kidini inakuwa sio sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo mtu ana sasa kuna kautengano, alafu kuanzia tabaka la juu linaonekana lile la makuhani, haya mengine yako
kwa Mungu.
Mm-hmm.
chini.
Mm.
Kwa hiyo familia ambazo hata kwenye masuala ya ndoa, yani wewe unatoka tabaka la seme la warriors unaenda kuoa mtu huku ni mfanyakazi, inabidi inakuwa imewatengea hata wao kutengana, kuwa na mitazamo tofauti.
Toka cheap laborer. Yeah.
Lakini kwa upande wa Mungu sisi wote ni Wakristo ikiwa tunamwamini Yesu.
Amen. Amen.
Hakuna Myunani, hakuna Myahudi, hakuna nani. Kwa Mungu sisi wote ni sawa na anatupenda na alitufia wote pale msalabani.
Mm-hmm. Amen.
Asante sana. Na hivi ndivyo tunaelekea katika miisho ya vipindi vyetu. Dada Mohorya, ukipata nafasi leo ya kuwa Muhindu, utaenjoy kweli kwa hii heka heka?
Mm. Hapana. Mungu wetu ni Mungu wa upendo sana.
Na
Yes, kwa nina enjoy kuishi kwenye pendo la Kristo Yesu. Onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema.
muone. Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Ndivyo ambavyo anamaliza dada Mohorya. Kaka James, kweli unaweza ukajichanganya kama Muhindu kwa shuruba hizi?
Naam.
Yaani kwamba wewe sasa umeajiriwa biashara tusikuone.
Kwa nafasi hii nilipo sasa hivi, kwa mambo ambayo kwa neema tumeweza kujifunza katika imani na kumfahamu Yesu, ni ngumu kiukweli kutoka hapa kwenda huko, sababu hata uelewi chanzo chako wewe haswa ni nini, uelewi,
Ni nini? Ndio.
Mm.
lakini namna ya ukombozi ulivyo, unakufa, unazaliwa, hukumbuki kilichopita, hujui unaenda wapi, hujui unatoka lini, ni changamoto kiukweli.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani na uhakika, sio tu nadhani, kwamba yatupasa tumwamini Mungu wa mbinguni Yesu Kristo, na katika huyo ukombozi ni uhakika kama tukimtumaini na kumwamini.
Amen.
Amina, asante sana. Ni matumaini yangu umebarikiwa kokote kule ulipo, na leo tumeenda sambamba katika somo hili la tano.
Amen.
Amen.
Hakika ni matumaini yangu tumeelewa vizuri popote ulipo kule nyumbani. Na kwa kufunga vipindi vyetu mahali hapa, tufumbe macho tupate kuomba. Asante Yesu tena kwa nafasi hii ya pekee. Hakika umetufunulia kwa namna ya pekee na ya ajabu. Tunakushukuru kwa kuwa tunaendelea kujifunza ya kuwa wewe wafaa sana katika maisha yetu. Endelea kuwa pamoja nasi, tufundishe tena na tena kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo.
Mm.
Amen.
Amen.
Tukutane tena wakati mwingine katika somo la sita. Mungu akubariki. Jamani, Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuwa pamoja nanyi.
Amina. Namaste.
Namaste.